Wameshafanyika na pazia yake imekatika miaka 80 baadaye. Nafahamishwa kwamba wanahabari wetu bado wamekita kambi katika maeneo tofauti, lakini kwa sekunde moja tu, Paul Nabiswa, umesikia hotuba ya rais. Wengi walikuwa wanauliza kwa nini rais kufikia sasa hajazungumza. Haya, mwelekezi anasema kidogo Ngana ni kama yuko tayari kuzungumza nasi. Ngana, ukiwa kule Nakuru, Wakenya wanasemaje?
Na Frida, tuko katika hali ya kuomboleza hata hapa katikati mwa bonde la Ufa, na chama cha ODM ni chama ambacho ni cha kitaifa, na nimekutana na viongozi wa chama cha ODM hapa kaunti ya Nakuru, ikikumbukwa kuwa pia ni hapa Nakuru ambapo hayati aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alikuwa akifanya pia kampeni zake, na mara nyingi yeye ndiye anajulikana kusema kuwa kaunti hii ya Nakuru ndiyo roho ya nchi hii, yani kaunti hii ikishika homa nchi yote imepata homa, na mengi atakumbukwa nayo. Lakini acha tuzungumze na viongozi wa chama cha ODM hapa. Miruka, pole sana makiwa kwa wanachama wa ODM hapa kaunti ya Nakuru. Tueleze tu wewe utamkumbukaje marehemu aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga?
Mimi kama chairman wa ODM nakumbuka baba na mambo mingi sana. Kwanza is my mentor in politics. Ya pili, baba ameleta democracy. Ya tatu, baba ameleta devolution. So nakumbuka baba na vitu mingi sana. Ile kitu ambayo ningeomba tu wa Kenya, tukue tu na amani. Nayo tusitaki kuongea mambo mingi. Yes.
Pole sana, acha tuzungumze pia na naibu mwenyekiti wa chama hiki hapa na pia ni mbunge wa wadi ambaye ndiye amehudumu kwa miaka mingi sana hapa Nakuru kutoka chama cha ODM. Majina tafadhali.
Jina langu naitwa Peter Wanjala Palanga, mimi nikiwa nawakilisha eneo wodi ya Olkaria kule Naivasha, na kama vile madama amesema hapa, kwa heshima ya Mungu nimehudumu sasa kwa mihula minne nikiwa katika chama cha ODM. Mwanzo niseme kwamba nchi mzima kwa jumla, nchi hata bara la Afrika, ninaleta pole zangu kwa jumla kwa niaba ya wakazi wa Nakuru kwamba poleni kwa kumpoteza mzee huyu, baba wetu wa taifa. Sisi kama wana ODM mara mingi tunasema tunakuwa na mababa watatu. Tunakuwa na baba muumba mbingu ambaye anaumba kila mmoja wetu, baba mzazi aliyekuzaa na baba wetu wa kisiasa. Kwa hivyo tumempoteza baba wetu wa kisiasa, baba wa nchi. Na kwa jumla tuseme kwamba sisi tunasema poleni sana kwa kumpoteza mzee huyu, na kama wanachama ODM tumehusunika, na ukiona nyuso za hao wangwana, wengine wamelia, wengine tumefunjika mioyo, lakini tunajipea tumaini kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu atusaidie.
Utamkumbuka vipi kibinafsi?
Baba yetu namkumbuka kwa moja kabisa kama mpenda amani, mtu wa kuleta amani hata wakati kunapokuwa na hali ngumu. Nakumbuka mwanzo kabisa nilipochaguliwa mara ya kwanza 2007, kukawa na vita katika nchi hii, na baba alichukua hatua akasimama kama kiongozi aliyeweka tofauti zake kando, na wakashirikiana wakati huo na mzee Kibaki, na ikawa wameshikana hivi sasa amani imekuja katika nchi na tukawa na utulivu. Namjua baba, namkumbuka baba kama mimi kama MCA kwa kuleta devolution. The devolution ambayo tuko nayo hizi makaunti za 47 ni juhudi za mzee ambaye yupo. Na pia freedom of speech. Baba amepigania uhuru na kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza jieleza bila kufinywa na bila kuogopa jambo lingine lolote ambalo aliko katika nchi ya Tanzania, aliko katika nchi ya Uganda, aliko katika nchi zingine mingi. Na hii yote uhuru na mazungumzo tunapo enjoy ni kwa sababu ya baba. Kwa hivyo tunamkumbuka kwa mambo mengi ambayo hatutayataja yote, but kwa jumla tunasema kwamba wache Mungu ailaze roho yake mahali pazuri mpaka tutakapopatana, sababu hata sisi ni wanadamu, siku moja tutampata.
Chama cha ODM pia inawakilishi wa kina mama, na wacha nizungumze na wale ambao wamefika hapa. Tueleze majina yako na utamkumbukaje aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga?
Asante sana. Kwa majina naitwa Susan Nyamai, mimi ndio nawakilisha PWD under ODM Nakuru chapter. Our party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, was a friend and a champion of inclusion. Under his leadership, our party opened doors wider to PWDs as equal partners in political, social, and economic transformation. He believed that disability is not inability. Every citizen deserved the opportunity to contribute to the political, and as a PWD community, we will forever be grateful for him and unwavering support he gave us as a voice, a place at the decision-making table, and with a lot of dignity.
His legacy will challenge us to continue building what he stood for. And a sincere condolence from me and the ODM chapter Nakuru to Mama Ida, the children, the entire Odinga family, and our nation. Rest in peace, Jakom. We will surely miss you. We loved you. You stood for Kenya. And I want to believe you will be a hero that will never be forgotten. You are gone, but you will forever live in our lives. Thank you.
Thank you very much. Tuelekee kwa wanachama wengine, majina na utamkumbuka vipi marehemu Raila Odinga?
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Kezia Hukumu, nominated MCA kutoka County Assembly ya Nakuru. Mimi kama mheshimiwa namkumbuka baba kwa njia nyingi sana, lakini haswa namkumbuka kwa mtu ambaye anapenda amani, mtu ambaye alikuwa anakosana, achaguliwi, lakini anarudi anafanya kazi na serikali licha ya wananchi kumkataa na kusema amewasaliti, lakini alikuwa ameweka nchi mbele kuliko mtu yoyote. Amefanya nimeamini kwamba hata maadui zako unaweza fanya nao kazi ukiwa na imani na kama unapenda nchi yako. Mimi hata sikuamini baba ameenda. Hata sasa bado sijaamini mpaka nione hiyo mwili. Baba hajaenda, baba amepumzika tu. Baba bado wako, bado sisi wafuasi wake tuko na tuko pamoja na nyinyi. Na tunaomba baba, baba ungetuacha mayatima mapema hivyo. Tuko na huzuni, tunashindwa kabisa hata kujieleza, lakini tunaomba Mungu atupatie nguvu ile tuomboleze baba kwa upole. Naomba nchi nzima mtupatie amani kama wanachama wa ODM, tukuwe na amani ili tuomboleze baba yetu. Tumetupa baba yetu, baba yetu. Mkisikia tukilia baba yetu, na sio baba mzazi, ni baba wetu na ni baba mlezi. Baba ametulea kama wanachama, wengine tuliingia chama kama bado tuko wasichana wadogo. Saizi tunazeeka tukiwa kwa chama, ni kwa sababu ya baba. Sababu baba alipendelea kila mtu, licha ya nini yako, uwe tajiri uwe masikini, baba alikuwa anakuelewa. Sasa mpangilio yetu yote tulikuwa tukutane na baba kama wamama Mombasa. Hiyo mpangilio sasa hatujui itakuwaje. Hata kama itafanyika haiwezi kuwa vile baba angekuwa. So tunaomba Mungu amlaze mahali pema peponi. Mama yetu Ida, tuko na wewe pamoja, tunaomboleza na wewe mahali popote huko. Jua uko na wasichana na wamama ambao watakushikilia mahali popote mpaka siku ile tutamlaza baba yetu. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya wale waliompenda na wale hawampendi, kwa wakati huu mtupatie tu nafasi tuomboleze baba yetu mpaka siku ile baba talala. Asanteni sana.
Acha nizungumze na sura ya vijana ambao wanawakilisha chama cha ODM hapa Nakuru. Majina na utamkumbukaje marehemu Raila Odinga? Ndakushikia.
Kwa majina naitwa Mercy Atieno Kech, mi ndio youth leader Nakuru Town West, na imekuwa huzuni kubwa kwa nchi mzima na hata kwa kaunti yetu. Mimi kama youth naweza himiza youths wenzangu, baba ameenda, lakini chama iko imara na Nakuru County tutasimama kidete na tutaensure kila mahali chama yetu itakuwa. Na ninarudishia Mungu shukrani kwa sababu ye ndio anayefanya chochote ama kile mpango yenye iko pale kwa Biblia, yeye ndiye anafanya. Sasa ninaweza ambia wananchi wote, baba amekufa, lakini tusiwache chama yetu. Chama yetu ni kubwa na tuipende, tushikilie Mama Ida. Mama Ida, umebaki kama mama yetu, na sisi kama youths we will walk with you, we will walk with you kwa hii maisha, kwa hii harakati ya hii huzuni. Tutasimama na wewe mama yetu, na usitie shaka, tuko na wewe.
Asante, acha tuzungumze pia na kiongozi ambaye pia alichaguliwa katika kaunti hii ya Nakuru na tikiti ya chama cha ODM. Ndio sahii unahisi vipi? Tulikupata kama umehuzunika sana.
Asante. Kwa majina naitwa former councillor Rispati Nouma. Mimi ndio first born ya ODM. Hata hivi sasa tulikuwa tunatarajia kwenda kusherekewa. Nilikuwa naenda kupewa zawadi kwa ajili ya kwa first born ya chama wakati tunasherekea chama kwa mwaka 20. Mimi personally, baba is my personal friend. Kwa hivyo nimeumia na bado I'm yet to get to terms with what happened. Naona kama ni ndoto bado.
Na
Utamkumbuka vipi?
baba nitamkumbuka kwa love yenye ako nayo. Baba kama mimi personal friend yake, tulipokaa pahali baba, tulikuwa tunakaa pahali kama kuna mwanaume karibu na yeye anaambia hebu songa, nataka nyathi manyako, ananiita nyathi manyako, akuja akae hapa, watu wanacheka. Wakina Lules walikuwa wananiuliza, Rispa, wewe unapea baba nini? Kila akikuona nataka ukae next to him. Na baba ameteseka kwa ajili ya hii nchi yetu. Baba amefanya mengi, angekufa tungefikiria kumfanyia hata sherehe ya kumreward kwa ajili ya kuvumilia. Baba ukimuumiza, hata ukimkosea, anarudi anakuwa your best friend. Kwa hivyo nimesema pole kwangu mimi, kwa marafiki, kwa Kenya mzima. Mi najua watu wanampenda, hata wale walikuwa wanasemekana wampendi wanampenda. Asante.
Asante, wacha tu nichukue hoja moja tu ya huyu aliyefika hapa kuomboleza. Kwa kifupi tu, utamkumbukaje marehemu Raila Odinga?
Raila Amolo Odinga tumepoteza mtu wa maana sana, baba wa taifa, na sio taifa Kenya peke yake, alikuwa baba wa Kenya mzima na nchi za nje, East Africa yote na bara la Afrika wote wanakumbuka baba Raila Odinga.
Maliza tafadhali.
Nikiwa mwenyekiti wa DAP K Nakuru County, namkumbuka Mheshimiwa Amolo Odinga kwa sababu amelea watu wengi kisiasa na amewalea na amewakuza wengi wetu from nothing to something.
Ndio. Ndio. Ndio.
Raila Odinga amelea bila kusema eti pengine watu wa Nyanza peke yake. Central Province they have gained because of Raila.
Ndio.
Watu wa Coast na watu wa Rift Valley wote tunasema pole kumpoteza baba, lakini naomba Wakenya tusimame imara na tuwe kitu kimoja, tusiwe makumbuno mambo ya fujo, tusiwe mambo ya fujo, tuungane pamoja na tunaomba baba Mungu amlaze mahali pema mbinguni, sio peponi, kwa maana alikuwa mtu wa watu.
Malizie. Ndio. Ndio. Aya. Asante. Asante. Asante, asante.
Thank you.
Lofty na Frida, ni rambirambi ambazo hazitakuwa na kikomo nafikiri kwa siku zijazo na hata kwa masaa yajayo, kutokana na pigo ambalo nchi hii imeshuhudia. Na kutoka hapa kaunti ya Nakuru ambapo hayati Raila Odinga alisema ndiyo roho ya nchi hii kisiasa, tutaendelea kusema makiwa kwa familia yake na pia kwa nchi nzima kutokana na pigo hili ambalo sisi sote tumeweza kupigwa na butwaa, na pia tunaenda kuendelea kukubali, kwani kifo hakina huruma.
Naam, bila shaka kifo hakina huruma, ndivyo alivyosema Bridget Ngana, mhariri wetu wa ukanda ule wa kusini mwa bonde.
Hakina huruma. Naam.
Na kweli kuna mama fulani pale amezungumza kwamba yeye alikuwa anaitwa kifungua mimba wa ODM.
Amesema yeye ndo mtoto wa kwanza wa ODM. Naam. Na ametoa hoja kuntu, nimeipenda sana. Amesema kwamba baba ametuacha kabla hatujamsherekea kama taifa na kumtuza.
Kweli. Nafikiri anazungumzia manake walifaa kusherekea miaka 20 ya ODM kati ya tarehe 10 na 12 Oktoba kule Mombasa, ikaahirishwa hadi Novemba tarehe 14 hadi 16.
20 ya ODM. Naam.
Na ni kama haitafanyika ama ikifanyika wamesema haitafanyika kama walivyotarajia. Lakini kwa hapo tunafikiri kabla kwenda kule kwa Bridges walikuwa wamemleta Paul Nabiswa kutupatia hisia alizoziona pale Ikuluni, maanake kulikuwa na wengi, kulikuwa na hata wale manaibu vinara wa ODM, nimeona Simba Arati pale.
Naam. Kulikuwa na wengi. Magavana pia vile vile.
Nafikiri pia nimemuona Millicent Omanga alikuwa pale ambaye ni mwanasiasa shupavu hapa jijini Nairobi.
Millicent Omanga. Sifuna.
Alafu pia katibu mkuu wa chama hicho pia Edwin Sifuna.